Kupenda kwa yakini Saidi bin Lugumi, kwani ndio wetu shani, sokuwa na kifani, kwani ndio wetu shani, sokuwa na kifani.
Nirudi kwa bwana wetu huyu, bwana mkubwa, profesa huyu Mheshimiwa Lugumi, ana yake naye ya kusemwa katika hadhara hii. Lakini nimshukuru kwa nafasi ya kipekee Mheshimiwa Watende kwa jambo hili ambalo amelifanya. Mimi ni mmoja katika wanaomshukuru sana huyu bwana na namuombea dua zote. Na hii leo nimekesha kumwombea dua huyu bwana mkubwa. Maana jambo analolifanya jambo jema sana. Kuna mayatima wangapi ambao sisi viongozi wa wilaya hii tulikuwa tunawajibika kuwaangalia, yeye ako nao wengi. Alafu huu wema anaofanya huu ni wema mwema sana. Huyu apongezwe, apongezwe kweli kweli. Yeye pamoja na nchi yetu na viongozi wa nchi hii wapongezwe. Maana bila ya amani pia ambayo iko katika nchi yetu, huyu asingeweza kufanya hayo. Anafanya hayo kwa sababu ya amani ambayo ipo hapa. Kwa hiyo huyu ashukuriwe na apongezwe. Mtume anasema la tahkiranna min alma'ruf shay'an. Usidhereu, usidhereu, usidhereu. Hii lugha Mheshimiwa Dr. Bakari nitakiwa utumie lugha tafsiri mbili, tatu. Usidharau, usidharau, usidharau. Min alma'ruf shay'an, katika wema wowote unaofanywa na mtu yoyote chochote. Wema ukifanywa usiudharau. Kwa hiyo wema anaofanya huyu ni wema mkubwa kweli kweli. Sisi tunahakikisha sisi ndio mashahidi wa Mungu hapa duniani. Mtume safari moja yamepita majeneza mbele yake. Kila jeneza lilivyopita mawili, hili likasifiwa lilivyosifiwa akasema wajabat. Hili jingine likasifiwa akasema wajabat. Kisha masahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, mbona jeneza la kwanza limesifiwa na watu namna ulivyolisifu wewe ukasema wajabat, maana yake nini? Na la pili pia umesema wajabat. Asema lile la kwanza alivyosifiwa yule shari, basi ile shari imepasa. Nyinyi ndio mmetoa, nyinyi antum shuhadau lillahi fil ardh, nyinyi ni mashahidi wa Mwenyezi Mungu katika ardhi hii. Na lile jeneza lingine lililopita hapa anakwenda kuzikwa, mmemsifu kheri mlizosifu, pia ile wajabat imepasa pia. Kwa hiyo na sisi kheri tunazomsifu huyu tusemeni wajabat, tusemeni sote wajabat, maana zimepasa. Mtume sallallahu alaihi wasallam, nirudi katika eneo la yatima, uone thamani ya mtu anaelea yatima. Na hawa wanaandaliwa, haya anayofanya huyu kaandaliwa, huyu kaandaliwa. Usione vinaelea, vimeundwa. Mtume anasema ana wakafilul yatimi kahatain fil janna kahatain, mimi na yule ambaye anayemlea yatima mmoja peponi kahatain, ni kama vidole viwili hivi. Yaani ukaribu wangu mimi na yeye ni hivi peponi. Huyu mwanamume analea mayatima huyu. Huyu na mtume peponi ni hivi. Wewe tu utasema lakini sasa hakuna cha sasa. Huyu na mtume peponi ni hivi. Kwa hiyo sisi tumesimama hapa kwa ajili ya kumpongeza na kumwombea dua na kupaza sauti yetu kwamba tunapoona vitu vya kheri lazima tupaze sauti zetu kwamba hiki ndicho.
Ino Kiagi ni mkurugenzi wa W Printing hapa tulipo. Mimi binafsi kwanza namshukuru Mungu siku ya leo kuweza kufanikisha tukio hili kubwa ambalo nilivutiwa na utendaji kazi wa Mheshimiwa Lugumi wa kazi zake ambazo anazifanya kwa ajili ya jamii na kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Na nilipovutiwa tu kitu hiki kilinishika kwa moyo, kwenye moyo wangu kwa nguvu kubwa sana. Nikawaza sasa nitafanyaje jambo hili, kwa sababu linahitaji fedha, linahitaji watu, linahitaji kila kitu, lakini nikajitia moyo kwamba lazima nihakikishe nafanya Ajili ya taifa langu, lakini pia kwa ajili ya kumpongeza na kumtia moyo Mheshimiwa Lugumi. Nilipofanya hivyo, kiukweli nilianza kuandaa, niseme tu kwa moyo wa dhati kabisa, nampongeza sana Lugumi na kumuombea sana. Na niseme tu Watanzania tubadilike, tuatie moyo watu wanapofanya vizuri kama kina Lugumi na wengine wengi. Tusiwe tuna maneno kutafuta maneno mabaya tu kuzungumza kwao, wakati kuna maneno makubwa mazuri ambayo wamefanya. Kumekuwa kukiibuka mambo mengi ya kusema vibaya watu wanaofanya kitu, na hapa katikati nafikiri mmeona hata nyinyi waandishi wa habari kuliibuka jambo la kwamba kuna mtu amechoma gari ambayo alipewa na mtu. Shetani ana njia nyingi za kuvunja moyo wa watu ambao huwa wanajitoa kwenye jamii. Pamoja ni hiyo. Kwa hiyo kuna mtu anaweza kaibuka akafanya kitukio kituko kingine kwa Lugumi kwa kumvunja moyo tu kwa yale ambayo anayafanya. Tukatae, tumtie moyo na kumuombea Watanzania wote. Mimi kama Watende, kama mkurugenzi wa W Printing, ninasema huu sio mwanzo. Nimekuwa nikifanya matukio kuwapongeza watu mara nyingi na nitaendelea. Yeyote atakayefanya vizuri, mimi nitajitokeza hadharani na kusema na kumpongeza na kumuombea. Lakini yeyote atakayefanya vibaya, tutamshauri na kumuombea pia na yeye aache kufanya vibaya, kama kuwavunja moyo wale ambao wanajitoa kwa ajili ya jamii ya Watanzania.
Nikamwombea Dr. Saidi Lugumi kwa kazi njema alofanya. Kitabu changu kinasema kwamba dini iliyo safi ni kuona yatima na wajane. Hiyo ndo dini safi.
Jina langu ni Hassan Siraju Mwasha, ni diwani wa kata hii ya Msigani na ndiye mwenyekiti wa maendeleo wa kata hii ya Msigani. Salamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, awali ya yote na baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, leo hapa jambo lilotukusanya ni jambo moja tu, ni jambo la pongezi kwa Dr. Saidi Lugumi kwa yale yote ambayo anayafanya ya kheri na sisi tukayaona, basi ikampendeza ndugu yetu Watende kusema basi ipo haja kwa haya anayoyafanya huyu bwana, kwa sababu hayafanyi kwa kificho, anayafanya hadharani, basi na sisi tumpongeze hadharani, tumpigieni makofi. Wapo wengi wenye mali nyingi, wapo wengi wanamiliki vilivyo vingi, wanamiliki magodown, wanamiliki vipande vya dhahabu, wanamiliki masemitrela, wanamiliki kila aina ya utajiri, lakini ni vigumu sana kuona wanajitoa pale ambapo kuna uhitaji wa kujitolea. Kwa hiyo ni vyema wale wanaojitoa kama Dr. Saidi Lugumi basi kumpongeza. Tunapompongeza tunamtia moyo, lile analolifanya linaonekana, basi ataendelea kuwa na moyo huo na kusaidia. Leo hii tunazungumza hapa, anasaidia mayatima, anasaidia wajane. Tutafika huko sasa mpaka na sisi hata tusaidia vivuko, maana kuna sehemu nyingine kunahitajika vivuko kwa ajili ya watu kuvuka kwenda kupata riziki. Kuna sehemu nyingine inahitajika vivuko kwa ajili ya walemavu hawezi kuvuka kwa ajili ya kwenda kufanya shughuli zao za kijamii.